Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu, asante sana kwa kuwa mstaarabu na kuendelea kutufuatilia kupitia AJ Online TV. Jina langu mimi ni Farida Saif. Niko na taarifa hapa kuhusiana na hali ya utumikishaji watoto barani Afrika. Tarehe 12 Juni, kama ilivyo ada ya kila mwaka, jumuiya ya kimataifa inaungana na kusema hapana kwa ajira ya watoto. Licha ya kupungua kwa idadi ya watoto wanaofanya kazi katika miongo miwili iliyopita, maendeleo kuelekeza kutokomeza ajira ya watoto yalitatizwa kipindi cha mwaka 2016 hadi 2020. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema hivi sasa wasichana na wavulana milioni 160 wanafanya kazi na wengine kati yao wakiwa na umri wa miaka 5. Vita dhidi ya umaskini. Katika siku hii ya kimataifa dhidi ya ajira kwa watoto, Umoja wa Mataifa na wadau wake wanajielekeza kwenye uwekezaji zaidi katika ulinzi wa kijamii na mifumo inayowalinda watoto dhidi ya vitendo hivyo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mifumo ya ulinzi wa kijamii inayotolewa na serikali za ulimwengu ni muhimu katika kupambana na umaskini kwa kutokomeza na kuzuia utumikishwaji wa watoto. Ulinzi wa kijamii ni haki ya binadamu na sera yenye nguvu ya kuzuia familia kutoajiri watoto wakati wa shida. Mwaka 2020 kwa mfano, wakati kabla ya janga la COVID-19, ni asilimia 46.9 tu ya idadi ya watu ulimwenguni ililindwa ipasavyo na angalau faida moja ya ufadhili kutoka serikali, na asilimia 53.1 iliyobaki, jumla ya watu bilioni 4.1 hawakuwa na usaidizi au ufadhili wa kifedha kutoka serikalini. Misukosuko ya kiuchumi, masomo ya nyumbani. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ulinzi kwa watoto ni mdogo zaidi. Karibu robo tatu ya watoto au watoto bilioni 1.5 duniani hawana usaidizi wowote wa kijamii. Kuadhimisha siku hii ya kimataifa dhidi ya ajira kwa watoto, shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani la ILO na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wanapaswa kuzingatia ripoti iliyowasilishwa katika mkutano wa 5 wa kimataifa kuhusu ajira ya watoto uliofanyika mwezi Mei mwaka huu, ukiwa na takwimu za tafiti zilizofanywa tangu mwaka 2010. Kati ya tafiti hizo, hali ya ulinzi wa kijamii zinachambuliwa na jinsi familia zinavyokabiliana na misukosuko ya kiuchumi na kiafya, huku zikiambatana na ajira ya watoto na kukuza elimu nyumbani. ILO inaeleza kwamba watoto wengi wana aina za kazi na za kulipwa au zisizo za kulipwa duniani kote ambazo hazina madhara kwao, lakini wakati mtoto ni mdogo sana kufanya kazi au kufanya shughuli ambazo ni hatari kwake au zinaweza kuhatarisha ukuaji wake wa kimwili, kiakili, kijamii au kielimu, basi hivyo ni ajira ya watoto. Amerika na Afrika, katika nchi zinazoendelea zaidi, mtoto mmoja kati ya wanne wenye umri wa kati ya miaka 5 na 17 ni mwathirika wa utumikishwaji wa watoto ambao unachukuliwa kuwa hatari kwa afya na maendeleo yao. Bara la Afrika ndilo eneo lenye idadi kubwa ya matukio ya watoto katika hali hii. Kuna watoto asilimia 20 au milioni 72 wanaofanya kazi. Asia zinaonekana katika nafasi ya pili na 7 ya watoto wote na watoto milioni 62 kwa maneno namna zote wakiwa katika hali hiyo ya utumikishwaji. Pamoja na maeneo ya Asia na Pacific na Afrika yana takriban visa 9 kati ya 10 vya utumikishwaji wa watoto duniani. Namba nyingine zinatoka Amerika yenye milioni 11, Ulaya na Asia ya Kati na milioni 6 na mataifa ya Kiarabu yenye milioni 1. Kwa upande wa matukio, asilimia 5 ya watoto wanaofanya kazi wako Amerika, asilimia 4 Ulaya na Asia ya Kati na asilimia 3 katika nchi za Kiarabu. Ingawa asilimia watoto kazini ni kubwa zaidi katika nchi za kipato cha chini, idadi hiyo ni kubwa zaidi katika mataifa yenye kipato cha kati. Asilimia 9 ya watoto katika nchi zenye kipato cha kati chini wanatumikishwa na asilimia 7 ya watoto wote katika mataifa yenye kipato cha kati. Jina langu mimi ni Farida Saif. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe. Hii ni AJ Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.